يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Tukifanya zuhudi katika dunia, mimi na wewe. Sasa tutatambua kwamba zuhudu ni nini kwangu mimi na wewe. Wanazuoni mbalimbali wamezungumza ili mimi na wewe tuweze kujitambua na tuweze kufanya hiyo zuhudi katika dunia kabla hatujaondoka duniani, tukiwa hai, tuko wazima, hatuna wasiwasi. Qala al-allamatu, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, mwanachuoni Ibn al-Qayyim anasema sami'tu Sheikh al-Islam, mimi nilimsikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqulu, akisema az-zuhdu, zuhdi, tarku ma la yanfa'u fil akhirah, ni kuiacha yale ambayo kwamba hayana manufaa katika mji wa akhira. Katika sehemu tunayoelekea mimi na wewe ni makaburini. Sasa lazima tufanye matendo au mambo ambayo kwamba yatakuwa na manufaa hapa duniani na akhira. Sasa huyu mwanachuoni anasema ni kuyaacha yale ambayo kwamba hayana manufaa katika mji wa akhira. Walwarau, na vile vile uchamungu. Akasema tarku ma takhafu dararahu fil akhirah, ni kuacha yale ambayo kwamba huna hofu nayo katika madhara mji wa akhira. Kwa hivyo mimi na wewe ndugu zangu katika imani, tunahitajika tuyafanye yale ambayo kwamba yana manufaa katika maisha yetu ndani ya dunia na yana manufaa katika kuondoka kwetu hapa hapa duniani, alafu yana manufaa mji wa akhira, kwa sababu hafaulu mtu huko ila kwa mali zake ambazo kwamba alizitengeneza hapa duniani, alizifanya hapa duniani na Allah akaziafiki na akazikubali. Ndugu zangu katika imani, qala Ibn al-Qayyim, akasema mwanachuoni Ibn Qayyim, wa hadhihi al-ibarat, na hii ni ibara sentence, min ahsan, haya ni maneno, min ahsan ma qila fi zuhdi wal wara wa ajmauha, ni maneno mazuri ambayo kwamba yamezungumzwa katika zuhudi na waraa wa ajmauha, na mkusanyiko wa mambo yote mengine mazuri. Kwa hivyo hapa ni kuambia kwa Kiswahili, ndugu zangu katika iman, az-zuhdu, mimi na wewe ndani ya dunia tunaipenda sana dunia kuliko chingine, hata kuliko Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Tunaipenda dunia na vilivyomo ndani ya dunia, lakini maajabu ya Allah Tabarak wa Taala alivyoizungumzia dunia na mimi tunavyoipapatikia dunia, mimi na wewe ni vingine, tuko kivingine na maneno ya Allah yanakwenda vingine. Allah Tabarak wa Taala yaqulu, anasema wama hadhihi alhayatu dunya, na hayakuwa haya maisha ya dunia haya tunayoyapenda mimi na wewe, illa lahwun wa laibun, isipokuwa ni upuzi tu na mchezo. Kwa hivyo usije ukaelewa kwamba tukisema zuhdu basi wewe ukamatane hata kazi uache, mambo mazuri mazuri ya duniani ambayo kwamba yana manufaa kwako wewe, maisha yako ndani ya dini na ndani ya mambo mengine ukayaacha. La, ni kuwepo hapa hapa duniani, alafu wewe na mimi tukajitahidi kuipatia mgongo hii dunia na hali ya kuwa tunatafuta riziki zetu ndani ya dunia hii. Allah anasema wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia. Yani usiache kufanya kazi, fanya kazi, lakini kazi gani? Halalun, kazi ya halali. Wal haramu, na kazi ya haramu Utruku, iache hiyo kazi ya haramu, kwa sababu haina manufaa kwangu mimi na wewe na mwingine na mwingine. Hata ukiangaliwa na watu, watu watapata hasara kutoka kwako, kwa sababu wanalifanya jambo ambalo kwamba halina manufaa kwako na kwa anayekuangalia. Kwa hivyo tuko ndani ya dunia, lakini lazima tuwe na zuhdi katika hii hii dunia. Tutafute pesa, lakini tuwe na zuhdu ndani ya hii dunia. Tujipinde ndani ya hii dunia, mambo yetu tunayoyafanya yeye ya halali. Wenzetu waliopita, ndugu zangu katika imani, watu wema, kuna bwana mmoja ameweka mashairi yake au maneno yake ndani ya kitabu kile Riyadu Salihin, mwanzo mwanzo tu ukifika, wanasema hawa bwana, talaqu dunia, waliitaliki dunia, wakhafu lfitan, alafu wakaogopa fitna ambazo kwamba zipo ndani ya dunia. Lakini leo mimi na wewe hatuogopi kusengenya, hatuogopi kufanya annamam, hatuogopi kuiba, hatuogopi kudhulumu, hatuogopi kufanya mambo ya haramu. Tukaona sisi wajifiche na mwanadamu mwenzako Allah haoni. Sio hivyo. Mimi na wewe ni kujificha na Allah, Allah asituone. Yule mwanachuoni mmoja alipozungumza maneno yake, Ibrahim ibn Adham anasema, ikiwa wewe unataka kupiga ngoma kwenye harusi yako, sio hakutaja harusi na yataja mimi, lakini ikiwa unataka kufanya mambo ambayo kwamba Allah amekataza, moja ni ngoma, sema piga, lakini pige vipi? Ile sehemu ambayo kwamba wataka kuipigia ngoma, hakikisha ni kipande cha ardhi yako, si ardhi ya Allah. Na hakuna sehemu isiyokuwa ya Allah katika ardhi, hakuna. Ima milki utamilikishwa wewe kwamba wewe ulinunua milioni 2 ukaandikishiwa hii ni yako, umemilikishwa kwamba hii ni yako, mwingine asiingilie kati, lakini ardhi yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe fanya, alafu ikiwa wataka kupiga ngoma piga, lakini hakikisha vile vifaa ambavyo kwamba watengenezia ile ngoma ili upige, hakikisha ni vyako, si vifaa vya Allah, sio neema ya Allah tabaraka wa taala. Na hakuna miti yote tunayokata ni ya Allah. Ima milki uliopanda mwembe utakuwa ni wako. Allah ndivyo anavyofanya, milki yake utakuwa mwembe ni wako, kipande cha ardhi umemilikishwa ni chako kwa sababu umekinunua. Lakini hadithi al-Qudusi inasemaje? Allah tabaraka wa taala anasema, almalu mali, mali mnazozitafuta nyinyi waja wangu ni zangu, waljannatu jannati, na pepo mnazozitaka ni zangu pia. Fashtaru jannati bimali, nunueni pepo zangu kwa mali zangu. Allah shafunga mchezo. Kwa hivyo lazima tuwe na zuhdu hapa duniani, tusiipende dunia, tuwe ndani ya dunia, tuyafanye mazuri, tufanye kazi, tutafute pesa, tuwasomeshe watoto wetu, tuwalishe familia zetu, tuwaangalie watu wetu, lakini tusiwe na tamaa ya dunia. Yani maana ya hapa fupi ni kukaa duniani na kujua mimi nitaondoka. Sasa maana ya kwenda mbio, na ikiwa sifanye matendo mema vipi hapa? Unarekebisha, unakwenda mbio zako za halali na unayafanya matendo mema. Inaunganisha yale mbio zako za halali ni katika matendo yako mema. Illa lahun, isipokuwa ni mchezo, walaibun, isipokuwa ni upuzi, walaibun, na mchezo. Wa inna dara al-akhirata, na hakika mji wa akhira, lahiya alhayawanu, ndio nyumba ya wanadamu. Lau kanu ya'lamun, lau wanadamu wenyewe kama wanafahamu hiyo nyumba ya akhira ndiyo nyumba yao. Kwa nini? Hapa ndugu zangu, mpaka tuelewe, hapa tupo muda, tutaondoka ndani ya dunia. Baada ya kuondoka ndani ya dunia tunakwenda akhira. Tukienda akhira, Allah anapotufufua akatulipa, hatufi tena, tunaishi huko milele. Na ndio maana Allah asema wa inna dara al-akhirata, hakika nyumba ya akhira, la hiya al-hayawanu, ndio nyumba ya wanadamu. Lau kanu ya'lamun, lau wanadamu wenyewe wangekuwa wanafahamu. Kwa hivyo lazima ndugu zangu katika imani, tunaishi ndani ya dunia na tuyafanye mambo mazuri ndani ya dunia, lakini dunia tuwe hatuna haja nayo, kwa sababu wangapi walikuwepo Thumma dhahabu, kisha wao washaenda. Undhuru al-anbiya, waangalie manabii, aina hum, wako wapi wa? Matu. Aina ashabu rasulu sallallahu alaihi wasallam, wako wapi masahaba wa mitume, masahaba wa mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, wako wapi? Matu, walishakufa. Sasa mimi na wewe, ingekuwa hii dunia ina umuhimu wa mimi na wewe kuishi na tukadumu hapo hatuvi tena, angebakia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuko ndani ya dunia hii, lakini tuifanyie kazi, tusiipende dunia, tuyafanye mazuri yaliyopo duniani, yale mabaya yaliyopo duniani tuyaache. Leo watu wamelewa na dunia, ndugu zangu katika imani. Watu wamelewa na dunia, ndugu zangu katika imani, tumelewa mimi na wewe, si mwingine, ni mimi na wewe ndio tumechafuka, akili zetu zimeharibika, nyoyo zetu zimekwenda pagawa, macho yetu yameharibika, fahamu zetu hazipo, zimelala katika dunia. Sasa tutakuwa na zuhudu vipi? Na lazima sasa tuwe nayo azuhudu. Wenzetu walikuwa na zuhudi, Kina Imamu Shafi hawakuipenda dunia. Imamu Shafi siku moja aliona ndoto katika usingizini mwake, ndoto ile ikamstaajabisha. Ndoto yenyewe aliota Imamu Shafi rahimallahu alayhi, anatoka moto katika mdomo wake na matundu yake ya pua. Na Imamu Shafi wakati huo hana ilmu ya kuijua ndoto ile, lakini yupo ambaye kwamba ana ujuzi wa kuitambua ndoto. Sio wote. Hata mimi ukiona ndoto ukija kwangu wanieleza sasa nimeota hivi na hivi na hivi, sijui maana za ndoto, labda turejee katika vitabu tuangalie ndoto yake, na ndoto ina maneno mengi, lakini wapo wenyewe waliopewa ufahamu huo katika wacha Mungu. Sasa wakati huo kuna mmoja anaitwa Muhammad ibn Sirin, lakini Imamu Shafi akataka asiende yeye, aende mwingine. Akampata mtu akamtuma tena, akifika pale aseme, aeleze kwamba mtu akiona ndoto namna hiyo ni vipi. Yule bwana akaenda, imemstajabisha na Imam Shafi ile ndoto. Akaenda mpaka kwa Muhammad bin Sirin, akamweleza mtu akiota ndoto, hakusema ni yeye, sema mtu lao aote ndoto namna hii. Akamweleza ndoto yenyewe meota, lakini katika matundu za pua kunatoka moto na mdomo kunatoka moto vile vile, alafu ule moto haubaki hivi, unachoma uchafu, unachoma yale majalala, makaratasi machafu machafu. Yule bwana Muhammad ibn Sirin akamwambia huyu aliyokwenda, anayeweza kuota ndoto namna hiyo kwa zama zetu hizi sio wewe, ni Imamu Shafi. Leo mimi na wewe mpaka tuende kwenye ramli tujue. Anakudanganya mganga, anachukua pesa zako anakwenda, alafu anasema wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali wao. Alafu yeye akiona jambo halipati vizuri anapiga signal kwa mwingine, anakuelekeza kwa mwingine, wewe unakwenda kuliwa tena. Ukishapiana mgongo tu nakwenda wasema bwana, wajinga ndio wali wao, tafuna. Angalia ucha Mungu, ndugu zangu katika imani. Kwa nini wamekuwa wacha Mungu? Hawakuipapatikia dunia, waliyapapatikia mambo mazuri yaliyopo ndani ya dunia. Riziki zao zikawa za halali, ilmu zao wakazisoma zikafanya kazi. Kwa hivyo akaambiwa ile tafsiri ilmu, ndoto hii inaonyesha kwamba Imamu Shafi ana tena na tafsiri kabisa, Imamu Shafi ana elimu ambayo ni ya haki. Ule moto unaotoka katika mdomo wake unachoma majalala, uchafu, ni elimu yake imebakia katika haki. Kule kuchoma inabakia katika haki.
Inaacha haki, inaondoa batil. Sasa ule unaochomwa ni batil. Angalia ndugu zangu katika imani, Imamu Shafi alikuwa anavizia kitu hapa, ucha Mungu. Aliona, si kwamba yeye alijibiwa, ucha Mungu wa huku na kule ni vipi? Anakwenda kuambiwa bana, anayeweza kuota ndoto hiyo kwa zama zetu hizi ni Imamu Shafi, sio wewe. Na akapewa tafsiri ya ndoto yake. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwa nini imefikia hali hii? Wenzetu hawakuipenda dunia, lakini walikuwa wakiishi katika dunia hii. Tulikuwa tunaishi mimi na wewe, hii tunayoishi mimi na wewe, lakini angalia watu wanaingia katika janna, na baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atunusuru, atuhifadhi sisi, atuokoe na moto wa Jahannam, na wengine na wengine, na wenzetu walioko makaburini, Allah wanusuru na awaepushe na moto wa Jahannam. Ni mkali, hauna ubabe. Aya nyingine Allah anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi za Mungu alizozieka na zilizopo ni za kweli. Akishasema makafiri wataingia motoni, basi mimi na wewe tukiwa makafiri na mbinu za kikafiri, tabia za kikafiri, hali za kikafiri, maisha ya kikafiri, mimi na wewe tutaishi katika moto na mfano wake. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi musighurike na uhai na maisha haya ya kidunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala wasighurike watu wakaghurika na dunia mpaka wakaghurika na Allah, wakamwacha Allah, hawana kazi na Allah tena, hawamtambui Allah. Kitu kidogo watu wanaenda mkono shoto, kitu kidogo watu wanaenda mkono shoto, mkono kulia watu hawapendi. Tusighurike na dunia hii ndugu yangu, dunia itakwenda kaa kando, alafu na wewe uko kando, na dunia itoe mashtaka yake kwako. Alafu kila siku inayopita kwangu mimi na wewe, siku ya Kiyama inatoa ushahidi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, azuhdu fi dunya, kuipa nyongo au kuipatia mgongo dunia, ikawa dunia unaishi ndani yake, lakini habari ya dunia huna, unayafanya mazuri yaliyopo ndani ya dunia. Bwana mmoja anasema idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa unayo neema ichunge. Fa innal maasi, hakika maasiya tuzilu ni'ma, yanaondoa neema, yanafukuza neema za Allah. Si Nabii Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, mfano wake akapiga mfano anasema azina, jambo la zina, watu kuzini, Kuzini ni kinyume cha mtu kuoa, yaani mtu hajaoa akaenda akamwingilia mke, tayari hiyo ni zina. Lakini inaanza mwanzo vitengele vitengele vyake mpaka kufikia pale final. Sasa Mtume anasema yurithu alfaqr, zina inaleta ufukara, zina inaleta ufukara. Sasa unaona ndugu zangu katika imani, mshairi anasema sawa na maneno ya Mtume anasema fa innal maasi, hakika maasi yatuzilu neema, yanafukuza neema za Allah, yanaondoa neema. Wadawimi ala taqwa ilahi, dumu kumcha Allah, kuwa na tabia ya kumcha Allah. Maisha yako yote ni ya kumwogopa Allah, ni ya kumcha Allah tabarak wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, ndugu zangu katika imani, akitaka kuadhibu anaadhibu na akitaka kuacha anaacha. Hebu tugure kidogo hapa, tuingie kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsikilize na anasema nini kuhusiana na zuhdu fi dunya. Wa an Ka'b bin Iyad radiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokelewa na Ka'b kijana cha Iyad, radhi za Mwenyezi Mungu zifikie, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ka'b anasema nilimsikia mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie yeye, yaqulu, akisema inna likulli ummatin fitnatan, hakika kila umma unazo fitna zake, una fitna. Nabii Muhammad akasema wa fitnatu ummati, na fitna za umma wangu mimi, sisi umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almalu ni mali. Watu leo wanauana na mashamba, watu leo wanauana na ardhi, Watu leo wanauana na pesa zilizoachwa na mzee, mali iliyoachwa na mzee. Watu leo wanauana na mali ya ng'ombe, mazizi na mazizi waliachwa na mzee. Watu leo wanarogana, watu leo wanaendeana kinyume, watu leo hawawaachi wenzi wao wakalala, wanawataabisha na mitihani mbalimbali kwa sababu tu ya mali. Tutakuwa na zuhudu kweli hapo ndugu zangu katika imani? Hatutakuwa na zuhudu. Sasa maajabu ni lazima tujitahidi tuipate hiyo zuhudu, na sisi tuko duniani, hatuko akhera. Na sisi tuko duniani, hatuko ulimwengu mwingine. Sasa namna tunauana, tunarogana, tunaendeana kinyume kwa sababu ya ardhi ama mali, miongoni mwa mali alizoziacha mzee. Watu wanauana, watu wanapigana. Hii zuhudi itakuwa wapi ndugu zangu katika imani? Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hii al-Imamu Tirmidhi. Tunaona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotutafasiri sisi kabla hajafa, kwa taufiki ya Allah, kwa ukubwa wa Allah, anayezungumza maneno Nabii Muhammad karne hizo, na mpaka leo tukiyazungumza utasema yanaanza leo. Utasema Nabii Muhammad ameyazungumza asubuhi, alafu akashika njia akaenda sehemu nyingine. Kwa hivyo azuhudu, ndugu zangu katika imani, lazima zuhudu iwepo katika vifua vyetu. Tusipokuwa na zuhudu, mimi na wewe hata imani tutazipoteza, kwa sababu tutaivaa dunia, tutaipapatikia dunia, tutaiendea dunia, kumbe mwisho wa kwisha tunaondoka katika maisha haya ya kidunia. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi nyingine imepokelewa na Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema Abi Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani juu yake, yaqulu, akisema ala, jueni na kutanabai, inna dunya, hakika dunia, mal'unatun, imelaaniwa dunia, wa mal'unun ma fiha, na vimelaaniwa vyote vilivyomo ndani ya dunia. Lakini hadithi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawavua wengine, illa dhikra Allahi, isipokuwa utajo wa Allah haujalaaniwa, yani Qur'ani haijalaaniwa, ibada ya Allah hii sala haijalaaniwa, wama walahu, na vinavyoambatana na vinafuatana na dhikri ya Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Wa aliman, na mwanachuoni hakulaaniwa, lakini kila kitu kimelaaniwa. Wa mutaalliman, na mwenye kujifunza, mwanafunzi mwenye kujifunza ilmu ya kumjua Allah, ilmu ya kumtambua Allah, hajapata laana, lakini vingine vyote vimelaaniwa. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye kwamba haumsahau Allah, wewe unaepukana na laana zile ambazo amezimimina Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema maneno yake. Rawahu Tirmidhi, hadithi ameipokea pia Imamu Tirmidhi. Hiyo ni sharafu ya kujitambua mimi na wewe ndani ya vifua vyetu kuna zuhdu ama hakuna. Ndani ya maisha yetu tunayokwenda mbio tuna zuhdu ama hatuna. Dunia tuiweke hapa, tusiweke katika kifua, eh? Tena afadhali tuikamate na ncha za vidole, mara moja tu inaporochoka inakwenda. Haya, nenda dunia, mimi naambatana na Allah. Leo wangapi katika mimi na wewe tuliomkataa Allah? Leo wangapi katika mimi na wewe tuliomkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo wangapi katika mimi na wewe tuliokataa Uislamu? Yani hatuna haja nao mpaka hali yako ifike ndio Uislamu wewe una haja nao. Hali ya ndoa, hali ya mtu amefariki, nitakuja itwa hapa, ustadhi, kuna mtu amekufa, eh? Mlimfanyia bidii akawa anasali sala tano, yule bana, ukifika kule katika wenyewe wanasema huyu si Muislamu, ma salla, hakuswali, eh? Katika maisha yake yote hakuswali hata siku moja. Sisi tunatambua huyu bwana ni Muislamu, wenyewe familia wanatambua si Muislamu. Madha nafalu bainana wa bainahum, baina yetu sisi na baina ya wao familia, ndani ya huyu mtu. Tusiishi hivyo. Ikawa Uislamu tunao haja kwenye jambo fulani, sehemu fulani hatuna haja tena, sio hivyo. Masahaba Pamoja na mitume alayhi salatu wasalam, juu yao rehma na amani, hawakuishi maisha hayo wala hawakuteta. Walikuwa katika straight, wakiambiwa hivyo wanafanya hivi, wakiambiwa hivyo wanakwenda hivyo, wakiambiwa hivyo wanafanya hivyo. Leo mimi na wewe Uislamu wetu tunahaja nao kwenye Ramadhani, tutakuwa na zuhudi hapo. Uislamu wetu tunahaja nao katika ndoa, tutakuwa na zuhudi. Uislamu wetu tunahaja nao kwenye kuchinja wakati wa Idi kubwa kama ile juzi iliyopita. Hapo utajitambua kama wewe ni imamu wakati ule na wakati wa tende, ama wewe si imamu. Utakuja vuliwa, imamu gani ule? Kwa sababu tu hakupata tende. Tende zimeleza msikitini ni chache, ya watu wanakula hapa. Ni imamu gani yule? Ah, njoo kwenye nyama sasa ya Dhulhijja. Imamu gani? Peupe yani nyama, yani nyama nyama. Na mimi nasali pale kila siku sala tano. Sio zuhudi hiyo ndugu zangu katika imani. Tumwangalie tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumalizie. Wa Ibn Abbas Sahl bin Sa'd Sa'di radhiyallahu anhu qala, kijana cha Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana mmoja paka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin. Angalia watu wazima, watu wakubwa hao. Ndugu zangu katika imani, tusikilize vizuri hapa kuna somo. Dullani ala amalin, nijulishe mimi matendo au tendo. Idha amiltuhu, ninapolifanya lile tendo, ahabbani Allahu, Allah atanipenda, wa ahabbani an-nas, na watu watanipenda. Angalia ndugu zangu katika imani, leo hata sisi katika shukrani zetu tunapotoa tunakosea. Tunakosea wapi? Mtu ameleta vyake vizuri, mtu anasema, tunaanza kumshukuru Allah ndiye aliyemjalia huyo mtu kuleta kile alichokileta, lakini sisi tunamshukuru yule mtu, tunaanza na Allah. Nabii Muhammad anasema ile ambayo kwamba hata washukuru watu hatomshukuru Allah. Kwa hivyo na sisi tunasema ile ambayo hatamshukuru Allah pia watu hawatawashukuru, anawadanganya. Yule ambaye ana mapenzi makubwa kwa mke wake na watoto wake na familia yake, lakini huku kwa Allah hana mapenzi, anadanganya hata mapenzi yale. Utamwambia tu I love you wife, mimi nakupenda bana, kwa sababu alhamdulillah wao wamepewa nyoyo nzuri. Ukimwambia I love you, anatulia. Alikuwa na maneno mengi lakini anatulia kimya, kwa sababu ni wife wako. Anisikia ile neno anasema wewe mkweli, kumbe unampiga na nyundo. Nasema yaishe, unajua tufanye hivi yaishe. Sasa ndugu zangu katika imani, sikiliza wenzetu hawa, anasema nijulishe jambo ewe mtume wa Allah ambalo amali ile nikifanya atanipenda Allah na watanipenda watu. Faqala, akasema mkubwa huyu ndio bwana mkubwa ndugu zangu katika imani, ndiye sharifu wa masharifu. Izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Haya ni maneno anayozungumza Nabii Muhammad kumwambia yule bwana aliyekuja. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe mgongo dunia, usipende dunia, atakupenda Allah tabarak wa taala. Wazhad fima inda nnasi, na yape mgongo yale ambayo kwamba watu wanayo, zile neema ambazo kwamba wameruzukiwa nazo, Yuhibbuka nnasu, watu watakupenda. Urongo kweli ndugu zangu katika imani? Wajitie tamaa tamaa, ati kile unachokiona kwa mtu unakipenda, mwisho wa usudu watu, si ndivyo? Nyoyo zingine haziwezi, wasikie uchungu mwenzako ampata, wasikie uchungu Muislamu. Ndugu yako amepata, amenemesha na Allah, ana gari, ana baiskeli, ana mbuzi, ana ng'ombe, wewe ukipita na pale wasikie uchungu bana, lakini hujulikaniwi katika sura yako. Sura yako inaonekana nzuri, ndio ile umwambia I love you, na huku wampigana chini. Mwambie kwanza Allah, Allah I love you, Allah mimi nakupenda, kisha haya mapenzi ya kweli, alafu njoo uzungumzie huko yatakuwa ya kweli.
Sisi mimi na wewe ndugu zangu tukoje? Nyoyo zetu sasa zikoje? Tunavipenda vilivyo na watu, watu wanatuchukia. Wewe ukienda siku ya kwanza, siku ya pili naambia ndugu yangu katika imani, mimi na mwanangu kule amelazwa hospitali, alafu wewe tabia yako kila siku, mpaka misikitini pia kila siku, mpaka pia sijui wapi, mpaka manjiani wadanganya kila siku. Mwisho wa kwisha umezungumza Juma hapa, umewaambia watu una shida, alafu kumbe ulizungumza Juma ile ya juzi Ansari, alafu jana jioni ulizungumza Firdausi. Hapa amekuja mmoja ameswali hapa Firdausi, wa kutoka Firdausi anakupata wewe unachangisha hapa, atakwambia asema hilo jangili hilo, mlongo huyo, mtoeni, si ndivyo? Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kutovipenda vilivyo na watu. Watu ndio watakupenda, na ukiipa mgongo hii dunia, Allah tabarak wa taala anamimina mapenzi yake kwako. Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi Ibn Majah, Imamu Ibn Majah. Nikimalizia hadithi ya mwisho ndugu zangu katika imani, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokelewa na kijana cha Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wao wawili, baba sahaba na pia mwana ni sahaba. Abdullah ni sahaba na Umar naye ni sahaba. Ndivyo walivyofanya wenzetu hivyo, wanafanya bidii kuwasomesha watu wawe katika mbinu hizo, zile mbinu nzuri. Mimi na wewe tunasema wewe una laana wewe, sijui ulizaliwa na wapi wewe, mimi na tulizaliwa na wapi? Hapo unaona kwa ile mimi nalitaji round kule komeo, kuna alama ya swali hapo, unamlani mtoto wako, mimi na tunalani wewe. Kama watukana mtukane tu amalize aishi, kama kumtandika mtandike aishi, kwa sababu dua zako zinakubaliwa na Allah unavyokwenda. Sasa Ibn Umar anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bimankibayya, alikamata, alishika Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshike mabega yangu. Faqala, akasema, yani kama wewe umesimama kama mzee Bakari ama amesimama, mimi nimshike mabega ama yeye anishike mabega, alafu azungumze maneno yake kuniambia mimi. Sasa Nabii Muhammad alikamata mabega ya kijana cha Umar huku akisema, kun fi dunya, ishi katika dunia, kuwa katika hii dunia, kaannaka gharibun, kama mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Wa kana bin Umar radiyallahu anhuma, na alikuwa kijana cha Umar radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, yakulu, akisema, idha amsaita, unaposhinda ukaipata jioni, fala tantadhiri sabaha, usingojee asubuhi, tenda matendo. Hapa inamaanisha ndugu zangu katika imani, hadithi hii kwamba upo ndani ya dunia, fanya mazuri yaliyopo ndani ya dunia, yakimbilie mazuri ndani, yale mabaya yaache. Tengeneza akhira yako, Allah atatengeneza dunia yako. Kimbilia matendo mazuri, Allah atakuepusha na matendo mabaya. Jiegemeze na watu wazuri, Allah atakuondoa na watu wabaya, atakuweka mbali nao. Leo ndugu zangu katika imani, vijana wakoje? Sisi vijana tukoje? Wengine tunamaliza ujana sisi tukoje? Pale kwa vijana ambao kwamba hawasikii, kijana naye anajiegemeza huko. Sisi tunasikia vijana hawa ni wakali kwanza, alafu mtoto wangu au wako au mwingine ndio anajiegemeza na hao hao hao, alafu wewe watakaambwe huyu bana ana zuhudi ya dunia, huyu sema anaua watu, anapora watu, huyu ananyang'anya watu, anaibia watu, anawaua watu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana mimi na wewe, hii dunia tupo ndani yake, lakini tufanye yale ambayo kwamba yanafaa kufanya kisheria na kuepuka yale ambayo kwamba hayafai kufanywa kisheria, mimi na wewe na mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu tupo ndani ya dunia. Tusisahau fungu letu katika dunia. Lakini fungu gani? Leo tukaona ni fungu mpaka la haramu, sio la halali peke yake. Tenda matendo mazuri, tafuta pesa za halali, fanya sadaka zako, Waombee watu dua unaowajua usiowajua, wasalimie watu, ishi na majirani vizuri. Leo mimi na wewe hata katika ujirani tumeharibu, katika ujirani tu tumeharibu. Hiyo zuhudi hiyo itakuwa wapi ndugu zangu katika imani? Hiyo bidii ya kuipa mgongo dunia na hali ya kuwa umemchukia jirani yako, humsalimii jirani yako, Hutaki maneno na jirani yako, hutaki lolote na jirani yako. Zuhudi hiyo itakuwa wapi? Na huku kunaharibika. Ndani ya dunia kuna mengi na ni lazima uyakomanye yote, mimi na wewe uyashike haya maneno na uyafanyie kazi. Maneno ambayo kwamba ameyazungumza Allah na maneno ambayo kwamba ameyazungumza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno mazima mazuri ya wanazuoni, kuyafanyia kazi, kwa sababu hawasemi ila wanazungumza maneno ya Allah, hawasemi ila wanasindikiza mazungumzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawasemi ila wanazungumza manufaa katika Uislamu na katika maisha kabisa. Leo ndugu zangu, tumeukimbia Uislamu. Sala hapa msikiti huu na misikiti mingine inapatikana safu mbili, safu tatu. Si sawa hiyo, si halali, sio sawa. Kila msikiti, sio msikiti huu peke yake, sio sawa kabisa. Eti sisi kupotea, tumepotea network katika miezi 11, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani network zetu zimerejea. Zimerejeshwa na nani? Ilikuwa betri imeisha ama stima ilikuwa inkatika? Nani karegesha network na nani kapoteza network wakati ule? Sisi ndio tunamfanya rafiki sheitani, na Allah anasema aduun ni adui, fattakhidhuhu adu, na nyinyi fanyeni adui. Shetani ni adui wetu na sisi tumfanye adui. Kwa hivyo inshallah, kwa machache na mengi ni kumwomba Allah tabarak wa taala tujalie soteni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.